Wa 14, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Sema, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nitawaokoa na mauti. Mauti, ya wapi mapigo yako? Nitakukomboa na nguvu ya kaburi. Kuna watu wengi ambao wameshikiliwa na nguvu ya kaburi kwenye maisha yao. Ni kweli wanaomba, lakini bado umeng'ang'aniwa na nguvu ya kaburi. Kuna watu wako hapa, kuna dhambi inakutesa na umeshindwa kuiacha. Unafunga forest na kutoa sadaka, ukimaliza mfungo hiyo dhambi inakuja kwa kasi, inakurudisha kule kule. Unalia, unajichukia, unatamani ujiue. Unarudi kufunga na kuomba. Wakati ukiwa kwenye maombi ya mfungo haikusumbui. Ukimaliza tu inakuja kwa kasi, inakurudisha kule kule. Kijana wangu, hapo karoka dhambi hapo hapo, ujue umeshikiliwa na nguvu ya kaburi. Leo kataa katika jina la Yesu. Yaani tupo hapa, lakini kila mtu anaelewa kuna dhambi ambayo inakutesa na ni mtumishi. Na watumishi wote hapa, msiniangalie mkasema tunaangalia huku mbele, mnaangalia huku mbele, wote ni watumishi wa Bwana. Yesu asifiwe. Kuna kadhambi kanakutesa, umeshindwa kuacha, umeshindwa kabisa. Nguvu ya kaburi, Mungu akakuokoe katika jina la Yesu. Kaburi kuwapi kuharibu kwako? Kwa hiyo kazi ya kaburi wakati mwingine ni kuharibu, sio kuzika tu, bali kaburi ni roho ambayo inasikia, inafanya kazi, ina uwezo wa kukamata maisha ya mtu, ikaharibu maisha ya mtu kabisa. Unaota tu kufa kufa, unaota majeneza, unaota unapaa, unaota unatumbukia kwenye shimo na ufiki chini. Oh, Mungu akakusaidie leo katika jina la Yesu. Hebu acha Bwana leo akakusaidie katika jina la Yesu, sema amen. Acha Bwana akakusaidie leo katika jina la Yesu, sema amen. Tumalizie Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 18. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yesu Kristo ana funguo za mauti na kuzimu. Kama ana funguo, maana yake kuzimu na mauti huwa ina vyumba ambavyo inafungia watu, lakini hata damu ya Yesu, hata Yesu akakufungulie leo maisha yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Tuna dakika.
Kuna dakika 2, sogea tuombe na wewe. Rapa korobo sana. Hiyo roho ya mauti iliyokamata tumbo, iliyokamata tumbo, iliyokamata tumbo ikuachie, ikuachie sasa kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Achia, achia haraka, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti inayoua mipango iliyo Macho yako. Funika tu macho yako. Funika tu macho yako. Funika tu macho yako. Funika macho yako. Inua mikono. Inua mikono. Mpaka kule nyuma. Funika macho yako. Sema Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu. Roho ya mauti iliyojificha ndani yangu, mwili nilio nao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na ile roho iliyomwingia Kristo akatoa wafanyabiashara ndani ya hekalu, huyo roho ashuke juu yangu, ashuke juu yangu, aondoe kila kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, tulia kimya, huyo roho anapita sasa hivi, sasa hivi, ndio, yaani habaki chochote, ngoja uone. Ndio anapita, ndio anapita mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Kuna huyo dada aliyeibiwa kichawi, amepewa usingizi kule nyuma, kule nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo roho anapita, huyo roho anapita, anaondoa kila kitu, anaondoa kila kitu, anaondoa kila kitu, anaondoa kila kitu. Hizo roho za mauti zinaondoka, zinaondoka. Naona roho zikiondoka, zinaondoka kwenye elimu yako. Kila ukijitahidi ni kuanguka tu, kufeli tu, kufeli. Mtumishi wa Mungu, natamani kuwa mwimbaji na nyota uimbaji imefichwa kuzimu. Huyo mwimbaji, Roho Mtakatifu niletee, niletee huyo mwimbaji, niletee huyo mwimbaji aliyeibiwa karama na karama, kwa damu ya Yesu, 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 aliyeibiwa nyota ya utumishi, aliyeibiwa utumishi, aliyeibiwa karama, aliyeibiwa karama, hiyo karama naikomboa kwa jina la Yesu. Moja. Yes. Asante. Letee huyo. Pili, letee huyo. Rabashakataya. Mwisho saba, mwisho saba. Kila ambaye karama ya utumishi ambayo Mungu aliwekeza ndani yake imeibiwa na kufichwa makaburini, iliyofichwa kuzimu, ili isije ikaonekana, na umepewa roho ya kukataliwa, kwa damu ya Yesu achiwe. Letewe mama huyo. Rabo shanda rabako ya manta. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu. Hiyo karama inaachiwa. We binti, ulikuwa na karama imepotea, imepotea, ninairejesha sasa kwa damu ya Yesu, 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 achia. Ndio Roho wa Mungu anapita. Nasema tena, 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 Roho wa Mungu wa uponyaji anapita, anapita. Ndio Mungu anarudisha kila kilichopotea. Roho wa Mungu, pita kwao, pita, ondoa uchungu. Katika somo hili kuna kipengele kinasema roho inayofanya kazi wakati huu tena ni roho ya uchungu, roho ya uchungu. Kuna watu wanatembea na uchungu hapa. Huo uchungu ulipuke sasa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya uchungu ikuachie, itakusababisha uende kuzimu kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu toka ndani yao, toka haraka, toka haraka, toka roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, toka kwa jina la Yesu. Tunaenda kufanya zoezi la mwisho, tutamshangilia Bwana na Mungu atatufungua vifungo vyote vilivyobaki, atatufungua vifungo vyote vilivyobaki. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Hiyo nafasi ukaipate katika jina la Yesu. Kibali, ninaomba kibali juu yako katika jina la Yesu. Kibali kiwe juu yako katika jina la Yesu. Uko tayari kumpigia Yesu kelele za shangwe? Uko tayari? Kuna watu wanafurahia, afadhali nitarudia. Yesu asifiwe. Pigie Yesu kelele za shangwe.
Leo nimekuja ibadani. Hapo umejipongeza kwamba leo nimekuja nini? Nataka Biblia inasemaje? Mungu anakaa katikati ya nini? Mungu anakaa katikati ya nini? Basi nataka tukamshangilie Bwana kwa nguvu sana, yaani kwa kelele ambayo haijawahi kupigwa hapa tangia hii podium imekaa hapa. Alafu sasa wakati utakapomshangilia Mungu kwa juhudi, ndipo Mungu atakutendea mambo utayashangilia kwenye maisha yako. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Sikia, pengine uko hapa na bado kuna kitu kimebaki kule nyumbani, pengine kwa sababu ya muda wetu hatujaomba. Tutafuta siku tutaomba vizuri. Yesu asifiwe. Si tupo hai, si ndio? Tafute siku tuombe, yani iwe siku tu ya maombi, kitaeleweka. Yesu asifiwe. Sasa tunamshangilia Mungu ili chochote ambacho kimekaa vibaya kwenye maisha yako, kwa kumshangilia Mungu milango ya gereza ikafunguke katika jina la Yesu.
Amen.
Milango ya gereza elimu yako ikafunguke na kila kitu kikafunguke. Yesu asifiwe. Muda tulionao hatutoshi. Dakika moja mama mtumishi amenipa hapo ya kumshangilia Bwana kwa uaminifu. Yaani ukiweza kufunga macho, angalia tusianguke. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ila mimi naamini kwa sababu si bahatishi, ni vitu ambavyo navijua. Yesu asifiwe. Kuna mahali tulimshangilia Mungu na mapepo yalikimbia. Yesu asifiwe sana. Uko tayari social science?
Amen.
Uko tayari social?
Amen.
Uko tayari kusocialize na Yesu? Uko tayari? Haya, waliokaa wasimame au tunachelewa? Kama kuna mtu ana shida tunamaliza. Kama umekaa simama. Mwambie kama umekaa simama. Au kama una shida unakuja hapa tuna atatukuta, si ndio? Mwambie mwenzako hapo umejipongeza kwa kuwa mvumilivu ndani ya ibada. Mwambie. Mwambie wewe ni mvumilivu wa ibada, umejipongeza. Maana siku nyingine kabla ibada haijaisha umeshachomoka. Tunaenda kumshangilia Yesu. Mimi sijui kuimba, ni sauti ya 12, lakini kuna kumshangilia Bwana najua. Katikati ya kumshangilia Bwana